Asifiwe sana. Leo tutaenda kujifunza somo ambalo lina kichwa cha habari kinasema, imani inatusaidia kuishi maisha ya ushindi kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inatusaidia kuishi maisha ya ushindi kiroho. Imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini una swali hapa unajiuliza, ama huwa unajiuliza, imani ni nini na ninaipataje hiyo imani? Moja, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, imani ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwamini yoyote anayemwamini Kristo. Haleluya! Mtu yoyote anayemwamini Kristo, imani ni kitu cha faida sana na ni muhimu mno uwe nacho. Na unajiuliza, hii imani ninaipataje? Kitabu cha Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 7. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani huja kwa kusikia. Unasikia nini? Unasikia neno la Mungu. Vile unaendelea kusikiliza neno la Mungu au unaendelea kuwa mjumbe wa kutafakari ama kusikiliza ama kusoma neno la Mungu, neno la Mungu linakuzalia kuna kitu kinaitwa imani. Neno la Mungu linakuhuishia kuna kitu ndani yako, linakuoteshea kuna kitu ndani yako kinaitwa nini? Imani. Imani ndio itakayokusaidia wewe kuomba vitu na ukajibiwa. Kwa sababu maombi yasiyekuwa na imani, maombi yasiyekuwa na imani, Biblia imesema ni mfano wa mawimbi ya bahari yapeperushwayo na upepo huku na kule. Hata aombe mpaka kesho, hata aombe mpaka kesho kutwa, hata aombe mpaka mwaka ujao, hata aombe miaka yote, hata afunge, hata ajinyime kula siku 40, kama huna imani, maombi yale ni maji kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maji kwa shetani. Shetani anaogelea. Wewe unaomba lakini huamini kama utapokea. Huwezi pokea. Kitabu cha Waebrania hicho hicho nilichosoma pale, mstari ule wa sura ile ya 11 pale mstari wa 6, anasema kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwanza ya kwamba yeye yupo, mbili, yeye huwapa mahitaji yao wote wanaomwendea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwendea Mungu, moja, lazima uamini kwamba huyo unayemwendea yupo. Mbili, uamini anaweza kutimiza na anaweza kutenda hata katika yale yote ambayo matabibu wa dunia walishindwa, madaktari bingwa walishindwa, dunia hii yote hapakuweko na hata mmoja aliyeyaweza. Amini yeye yupo na anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utaona ili uamini kwamba yeye yupo na anaweza kufanya, utaona kwenye Injili ya Mathayo pale sura ya 11 mstari wa 28 pale anasema hivi, haya, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasimamia ile njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Anao uwezo, amini hivyo. Ishi ukiamini Mungu unayemwamini, Mungu unayemtumikia, yule muumba wa mbingu na nchi. Amini na uishi ukiamini hivyo kwamba yeye anaweza kutatua matatizo yako yote. Yeye ni yote katika yote, yawe makubwa yawe Yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoamini, kama nilivyotangulia kuambia, usipoamini unaweza ukamwona Mungu ana kiburi, Mungu asikii maombi yako, kumbe wewe ndio una shida ya kutoamini. Kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza. Sikio langu mimi si zito hata lisiweze kusikia, mkono wangu haukupunguka hata usiweze nini kuokoa. Lakini shida haipo upande wa Mungu, shida ipo kwa sisi tunaokiri kwa vinywa kwamba tunaye Mungu, lakini kumbe kwa kuamini mioyo yetu ipo mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tunapomkiri kwa jinsi ya vinywa vyetu tuamini katika roho zetu kwamba yeye yupo. Watu wengi wamekuwa ni watu wa kuomba maombi hayajibiwi, ni kwa sababu wengi wanaomba wako hivi, anaomba lakini hamwamini anayemuomba, anaomba lakini ana malengo kwamba nikimaliza hapa bora niende nikajiongeze na mahali pengine, bora niende na kwa mganga wa kienyeji. Naona kwa maombi haya Mungu anaweza akachelewa kujibu, Mungu anaweza akachelewa, labda nikimaliza maombi haya nitafute na mtaalamu mahali popote pale anipigie bao, aniangalizie nini chanzo cha tatizo langu, mbona kama Mungu anachelewa kujibu. Na ni kweli tunashangaa kuona anatoka pale anaenda kutafuta mganga wa kienyeji, anaenda kutafuta ushauri kwa watu walioshindwa, anaenda kutafuta ushauri kwa watu wasiokuwa na hofu ya Mungu kama yeye ambavyo amekuwa na nini, na hofu ya Mungu. Maombi ya namna hii usitegemee Mungu atawahi jibu. Mungu hawezi kujibu maombi ambayo mtu anaomba halafu ana mawazo mengine tena kwamba Mungu atachelewa. Nikiomba hivi, nimeomba fedha, lakini Mungu anachelewa kufungua milango ya pesa. Nikimaliza maombi, wala nikatafute Bwana huko, nitembee naye nipate pesa. Maombi ya namna hii, maombi ya namna hii unajichosha. Ungekaa nyumbani ujipikie ugali wako, ujipikie matembele yako, ujipikie nyama zako, ule ulale. Lakini maombi ya namna hii ambayo unaomba lakini una mawazo yako mengine ambayo nafikiri kwa mawazo hayo ndio unaweza fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka ifike wakati ukue, ujue kitu kinaitwa imani kinaweza kusaidia. Kuna vitu kama vitatu nataka kuvielezea, vitatu ama vinne, vitatu ama vinne. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kwa Mkristo yoyote, kwa mwamini yoyote anayetamani kupiga hatua ama kusogea mbele, kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuwa nacho wewe Mkristo, wewe mwamini unayeamini Kristo, kitu cha kwanza, neno la Mungu liwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno litakulinda kwenye mengi, litakusaidia. Neno litakulinda kwenye mengi, litakusaidia. Nitakupa mifano ya watu waliowahi kushinda kwa neno. Neno. Unaona hata pale aliposema kwamba imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno. Kama hujasikia neno, imani haiwezi nini? Haiwezi kuja, haiwezi kuja neno. Utaona hata katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa anayoongelea hapo si yale yanayotoka kwenye dunia, si yale yanayotokana na dunia. Maarifa anayoongelea pale ni yale yanayotokana na neno la nini? Neno la Mungu. Watu wanaangamia kwa sababu kutokulijua neno la Mungu. Watu wanalishwa vitu vya ajabu leo duniani ni kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yao. Watu leo kwa injili za leo wanaweza kaambiwa Yesu sio Kristo na wakaamini kwa sababu hawana neno la Mungu ndani yao. Neno la Mungu linakupa kushinda. Nafafanua, nilikwambia vitatu. Vitatu hivi na vifafanua, kila limojawapo nitalifafanua kwa wakati wake. Naanza kufafanua neno la Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kwa Mkristo ujae neno la Mungu. Utaona kwenye kitabu cha Wakolosai pale sura ile ya 3 mstari wa 16 pale anasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu, Katika hekima nini yote. Neno la Kristo lijae, kwa nini lijae? Litakusaidia mbele, litakusaidia mbele. Kuna zama za uovu ziko mbele yetu, bila neno hutashinda. Maombi ya kuomba bila neno la Mungu, huna neno la Mungu, huna uthibitisho wa neno la Mungu, ni maombi ambayo unaweza ukajichosha, ukakesha ukiomba, ukashinda ukiomba na usijibiwe. Utaona Yesu alipopandishwa na Roho nyikani akajaribiwe, Shetani alimtokea. Sema alimtokea. Sema alimtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alipomtokea akamwambia, jaribu la kwanza, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate na ule. Yesu akamwambia hivi, imeandikwa. Neno imeandikwa imetoka wapi? Kwenye neno la Mungu. Imeandikwa, mwana wa Mungu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Moja hiyo. Mbili, akampandisha juu ya kinara kirefu cha hekalu, akaambia kujitupe, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, mikononi mwao watakuchukua, usijikwae mguu wako. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamchukua tena mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za dunia hii, akamwambia hivi, hebu jitupe, maana imeandikwa, atakuagizia. Asema alipompandisha juu ya mlima ule mrefu, anamwambia hivi, angalia miliki zote hizi na vitu vyote hivi vipo ndani ya uwezo wangu mimi, ukiniangukia ukanisujudia, nitakupatia, vitakuwa haki yako. Yesu anamwambia hivi, imeandikwa. Kwanza alianza kusema toka zako shetani, maana imeandikwa, mwabudu msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Watu wengi kwa kutokuyajua haya, kwa kutokuwa na neno la Mungu hili, wamejikuta wanasujudu kwa shetani ili awape mali, wamejikuta wanasujudu kwa dunia ili wapate mali, wamejikuta wanasujudia maadui zao ili wapate nini? Wapate utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kumbe hutaki kufanya hili. Hilo ni moja. Unaenda kuomba, omba maombi ambayo una uthibitisho wa neno la Mungu. Moja hilo. Mbili, kitu ambacho kitakusaidia kuimarika kiroho, kuimarika kiroho, maombi. Maombi. Unapoomba, nilikwambia kitu cha kwanza, neno la Mungu. Usiende kuomba huna neno la Mungu. Soma uwe na vifungu hata vitatu vinne vya kuingilia kwenye maombi. Hakuna mtu anasimamaga mahakamani kumshtaki mtu ahukumiwe yule mtu, halafu yule mtu anayemshtaki mwenzake hana ushahidi. Kama huna ushahidi huwezi shinda ile kesi. Beba neno la Mungu kama ushahidi kwenye maombi yako. Mungu, imeandikwa, tutakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui mwovu. Hujaiona mtu anaomba, katikati ya kuomba anasikia sauti inamwambia hivi. Kama mimi kipindi nimeokoka nilikuwaga nikiomba nasikia sauti nasema, imeandikwa, iweni na kiasi katika mambo yote. Nikajua ni Mungu, nikakatisha maombi yangu, sikuendelea. Siku ya pili hivyo hivyo, kila upako unapotaka kushuka wa kuomba, nasikia sauti ikisema, imeandikwa, iweni na kiasi katika mambo yote. Lakini kama una neno la Mungu pale unakwenda kama nilivyotaka kwenda mimi. Siku moja nikasoma neno la Mungu, nikajua kumbe hata shetani naye kuna wakati anachukua neno la Mungu apotoshe watu. Haleluya. Sasa naomba, nasikia ile sauti, nikakemea, nikaendelea kuomba. Nilipoikemea nilishangaa kuona yale maombi yanakuwa na nguvu na upako. Niliendelea, niliomba hata saa na nusu nilifika, niliomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa kopo, sina neno, sielewi kitu pale, ingekuwa ni maisha endelevu ya siku zote. Shetani anaweza kukuhoji swali, kukuuliza swali katikati ya maombi. Anakuuliza swali. Maana maombi ni maongezi, ni maongezi. Unaweza ukajibishana na shetani kwa njia ya maombi. Unaweza ukaongea na Mungu kwa njia ya maombi. Unajibishana na shetani, unasikia kabisa sauti, unajibishana naye kwa njia ya maombi. Nikiongea hivi, mtaalamu na mtu mjuzi wa mambo ya Mungu, mwenye roho wa Mungu, Aliyepewa uwezo wa kusema na Mungu na akasikia sauti, anaelewa nini naongea, anaelewa nini naongea. Usiingie kwenye maombi bila neno la Mungu. Tafuta neno la Mungu, shika hata matatu, mafungu matatu ya maombi, ingia nayo. Kila kipande unachoingia cha maombi, Baba imeandikwa, Baba imeandikwa. Shetani atakosa nguvu ya kupambana na wewe. Shetani aliishiwa nguvu alipoona na mjaribu Yesu, Yesu amejaa neno ndani yake, alikosa nguvu ya kuendelea kujaribisha na kumjaribu, alikosa uwezo, alikosa nguvu ya kuendelea kumjaribu, alikosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipande kingine, ukisha kuwa na neno la Mungu, umekuwa mwana maombi. Kipande kingine cha tatu ambacho utakao kuwa nacho, kitu muhimu kingine cha tatu ambacho utakao kuwa nacho ni imani. Nakuja kukufafanulia. Neno ni mbegu. Hakuna watu wanaenda mahali, watu wanaenda kupanda mbegu mahali ambapo hakuna maji na mbegu ikaota. Mbegu, neno la Mungu ni mbegu. Ukishapanda mbegu, ukiipanda kwenye ardhi, inatakiwa imwagiliziwe au inyeshewe na mvua, ndio itaota, si ndio? Ndio itaota. Maombi ni maji. Umeshajipandia neno la Mungu kama mbegu ndani yako, unachukua maombi kama maji na lenyewe unaweka ndani yako, unachukua imani. Imani ni mzizi wa huo mti. Mti hauotagi, hautokezagi mche wa mti bila kuwa na mizizi. Mizizi ikishashika kwenye ardhi, ndo mche unatokea juu. Kwa kama una imani, elewa, mti hauwezagi kuota na kuchipua na kukua bila mizizi. Lazima mizizi ndio mti utaonekana. Hivi vitu vitatu uwe navyo ndani yako. Mwamini kama mwamini, vitu muhimu vitatu uwe navyo ndani yako. Moja, neno la Mungu. Mbili, maombi. Tatu, imani. Ukiwa na hivi, hakika yako nikwambie, hutawahi muona Mungu mbaya kwenye maisha yako. Hautawahi kumwona Mungu mbaya, hautawahi kumwona.